Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya Jumatano, kwa ajili ya Jumapili nzuri ambayo ni njema sana kwetu. Mungu ameifanya ili kuweza kutulisha chakula chake tena. Ametulisha, wiki kadhaa zimepita, tumeshiba, tumebadilishwa, tumetakaswa, tumetengwa, nguvu za mizimu, manguvu ya giza yametuachia. Kwa kweli tunalisifu jina la Bwana. Leo tena ni Jumapili nzuri ambayo ameifanya Mungu ili kuweza kutulisha. Kabla ya kutaja kichwa chetu cha somo la leo, tuinamishe vichwa vyetu tumuombe Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, wewe ni Mungu mkuu, ni Baba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe ndiye uliyemuumba shetani, umeyaumba na mapepo yapo huko kuzimu, ni wewe umeyaumba. Malaika wazuri wako mbinguni, ni wewe umewaumba. Sisi tulivyo hivi tulivyo, ni wewe umetuumba. Ndege wa angani na wanyama wote na samaki wote baharini, wewe ndiwe umewafanya. Bwana, kila kitu kinakuita Baba wewe, hata mimi ninakuita Baba wewe. Na kuhitaji basi Baba yetu uliye mbinguni, jina lako leo litukuzwe katika ibada ya leo, ili uweze kujitwalia watu wako na tujue ya kwamba sisi ni watoto wako, hata kama tunapita katika hali mbaya, tunapita katika hali ya kukataliwa, tunapita katika dhiki, tunapita katika mateso mbalimbali, tujue kwamba mateso hayana nia ya kutuangamiza, lakini nia yako ni njema sana ndani ya moyo wako Kristo, ni ili kutuandaa ili tuweze kuwa safi, tuweze kuwa watakatifu, tufae kurithi uzima milele. Basi siku ya leo Jumapili nzuri, sema na sisi tunakusikia kwa utukufu wa jina lake Yesu. Wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo letu zuri la leo tumepata kichwa faraja kwa wanaopitia majaribu magumu katika wokovu. Faraja kwa wanaopitia majaribu magumu katika wokovu. Unajua, wokovu sivyo unavyotafsiriwa leo. Mitume na manabii wametuletea injili ya kigeni, ambayo injili hii inaonyesha kwamba wokovu ni raha, wokovu ni amani, ni kustarehe, ni kucheza. Wokovu eti hakuna cha kukukwaza katika wokovu. Hiyo ni injili feki. Lakini kwa kweli wokovu, wapendwa, sivyo tunavyotafsiriwa au tunavyoona mitaani watu wanavyofanya. Wokovu ni kubeba msalaba. Wokovu ni kujaribiwa. Wokovu ni kuudhiwa. Wokovu ni kupita katika moto. Wokovu ni kupenya miamba migumu na mizito. Huo ndio unaitwa wokovu. Na huenda unanisikiliza ibada hii ya leo, unapita katika majaribu mbalimbali. Kuna mambo ambayo yanakuudhi, kuna mambo ambayo hayaendi vizuri, na unaweza kuwa unajifananisha na hizi injili za kigeni, injili ambazo zimechanganywa, kwamba wewe unapopita kwenye majaribu basi yumkini umetenda dhambi. Biblia haituambii hivyo, lakini neno la Mungu leo linakwenda kutufundisha kwamba sisi sote tuliokoka tunatakiwa kubeba msalaba na kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Na si wote kwamba wanaobeba msalaba basi ni watu ambao wanaenda mbinguni. Kuna wengine wanabeba msalaba shingoni. Sijawazungumza hawa. Nitachozungumza kubeba msalaba ni kupita katika mateso. Kupita katika mateso. Kwa hiyo wewe ambaye unayepita katika mateso, leo ni siku yako. Wewe unayepita katika majaribu, leo ni siku yako. Mungu anasema nami, Mungu anasema na wewe. Tuangalie sasa Biblia zetu katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 mstari ule wa 12 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema hivi, waraka wa kwanza Petro mlango wa 4 mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 14. Biblia inasema, wapenzi, Msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Unaona, Biblia inasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu. Sio ajabu, sio kitu cha kushangaza kupita katika majaribu, sio kitu cha aibu, sio kitu cha kusikitika, sio kitu cha kushika shavu na kusema mimi ninapita katika majaribu. Hivi ni kwa nini nimeokoka? Ni kwa sababu nimeokoka ndio maana napita katika hali hii mbaya. Na ukahuzunika sana na kusononeka na kusema sikustahili mtu kama mimi kupita katika mateso haya. Mungu anasema msione kuwa ni ajabu ule msiba. Tena unaitwa msiba. Majaribu tunayoyapitia yanaitwa msiba. Angalia mstari wa 13, lakini anasema, lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufufuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Wa Kristo, watu tunaotegemea kwenda mbinguni, Mungu anasema tufurahi tunapopita katika maudhi, tunapopita katika mateso, tunapopitia adha mbalimbali, tunapopitia machungu. Kuna machungu ambayo tunayapitia katika wokovu. Tunapopita katika hayo, wengi tunalia machozi, si wewe tu, lakini hata mimi huwa nalia machozi na makamasi yanatoka, nalia sana pale ninapokuwa napita katika majaribu. Na mara nyingi unaweza kusema Mungu ameniacha, Mungu hayuko na mimi, Mungu hanipendi. Nakumbuka nikiwa nimeokoka tu, ni mchanga kabisa, nilikosa chakula kwa muda wa miezi kadhaa, sina chakula. Kwa hiyo nilikuwa natafuta ili likoro na nyungu au mboga za majani, mboga za maboga zile, kwa muda mrefu sana. Kumbuka nilikuwa nafanya kazi, nimeachishwa kazi kwa sababu nimeokoka. Sasa kwa hiyo kwa muda mrefu napika mamboga za maboga, sufuria linajaa, naweka kwenye kabati. Kwa nikiweka kwenye kabati na kula kidogo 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 kidogo. Sasa siku moja nakumbuka nikawa nimeugua, alafu nikaenda kulazwa hospitalini. Nilipokwenda kulazwa hospitalini, lile limboga sasa kwenye sufuria likatengeneza utando. Kwa hiyo kwenye chumba cha kabati kile kukajaa utando, kwa sababu nilikaa hospitalini kwa muda kama wa wiki nzima hivi. Nilikuwa natamani majirani wakiwaita watoto wao, fulani njoo ule chakula. Nikawa nafikiria, nasema kwani mimi nimemkosea Mungu kitu gani? Kuokoka tu sina chakula, kuokoka tu napitia mahali hali mbaya kiasi hiki, sina chakula. Halafu jirani anamuita mtoto wake, anamwambia njoo ule, ile sauti, njoo ule, chakula tayari. Mimi simuoni mtu akuniita kwamba njoo ule. Oh, ilifika mahali nikawa nalia, namwambia Mungu, hivi baba yangu aliyenizaa angeweza kuninyima chakula kama unavyoninyima wewe? Hivi Mungu unaninyima, nilikuwa nafanya kazi, nimefukuzwa kwa sababu umeniokoa. Sasa leo unaninyima hata ugali, sina chakula. Ndugu yangu mpendwa, nikafikiri kwamba Mungu anipendi. Viatu vyangu vilikuwa vimeisha vyote, sikuwa na pea nyingine, nilikuwa na viatu vyeupe fulani hivi. Kwa hiyo viliisha upande huu mmoja, kwa nakanyagia hivi natembea, hali mbaya. Natafuta kazi, sioni kazi. Vyeti ninavyo, najitahidi kufanya hivi na vile, hali kawa mbaya sana wakati ule, sijisahau. Sikuwa najua Mungu ananiandaa kufanya nini, sikuwa najua. Lakini ndipo mahali ambapo niliweza kuona mapepo wazi wazi. Wakati napita kwenye njaa, sina fedha, sina kazi, alafu nilipigwa na magonjwa ya kutosha. Pahali pale sasa, wakati nalia, naomba sana mbele za Mungu, ndipo sasa nilikuwa naoneshwa mapepo wazi wazi. Naona jini hili lilivyo, naona mapepo yalivyo wazi wazi, nayaona. Nikawa nashangaa sana.
Wapendwa, nini ninachoongea hapa? Kwamba majaribu tunayoyapitia katika wokovu, vita tunavyokutana navyo katika wokovu, havina lengo la kutudhoofisha, havina lengo la kutuzamisha. Vita, majaribu, maudhi, mateso, matukano, manyanyaso, jeuri, kufanyiwa jeuri, kukosa hiki na kile, kupungukiwa hiki na kile. Wakati mwingine unaweza kusema nimetenda dhambi, na unaweza kuingia ndani kabisa ukalia ukasema, Mungu nisamehe dhambi nilizokukosea. Ni kwa nini unaninyima hata chakula, hata fedha ya kodi ya nyumba? Nakumbuka nimewahi kukosa kodi ya nyumba si mara moja, na nikauza vyombo vyangu ili kulipa kodi ya nyumba. Nakumbuka sijasahau. Nikawa nalia namwambia Mungu, sasa huu wokovu ni kitu gani? Kazi sipati, alafu ninaumwa, sijawahi kulazwa katika maisha yangu yote. Nililazwa baada ya kuokoka, ndipo nililazwa tena, ilirudiwa mara ya pili nikalazwa. Fedha hakuna, kazi hakuna, unaumwa, wanakuja kukusaidia watu tu. Halafu ndugu zangu, baadhi ya ndugu zangu wakawa wanasema maneno magumu sana, ni kwa sababu ameokoka, ni kwa sababu ameacha kanisa lake la zamani, ni kwa sababu, ni kwa sababu, ni kwa sababu. Sikujua ya kwamba Mungu ananiandaa ili niweze kufanya kazi yake, na wewe Mungu anakuandaa ili uweze kuwa chombo kifaacho Bwana. Tunaungua lakini hatuteketei. Unaungua lakini huteketei. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pale tuliposoma mstari wa 15, anasema maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya. Allah, ikiwa unateswa, anaposema Mkristo ana maana ikiwa ni wa Yesu Kristo, ameokoka, ameamua kumfuata Yesu Kristo, asione haya. Na mimi nakwambia leo, kama unapita katika adha mbalimbali, usione haya. Bwana asifiwe. Usione haya. Anasema mstari wa 17, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu itakuwaje? Itakuwaje? Wapendwa, vumilia yanayokupata. Nataka niongee na kanisa la Mungu leo na kila mtu ambaye ananisikiliza. Hivi tujiulize swali moja la msingi sana. Hivi Yesu, hivi Mungu alivyomwachia Yesu ajaribiwe na shetani jangwani, lengo la Mungu lilikuwa kumdhalilisha Kristo? Lilikuwa kumkomesha Kristo? Yesu alipokuwa anateswa, alipokuwa anaumizwa, je, lengo la Mungu kumkabidhi Yesu mikononi kwa shetani, Mungu alitaka amfanye Yesu asononeke, augue, Yesu akomeshwe, adhalilishwe, au alitaka nini sana? Mungu alitaka, alipomruhusu Yesu ajaribiwe na shetani, alitaka Mungu, alitaka Yesu ainuliwe kutoka kiwango cha chini sana na kufikisha kiwango cha juu cha kuitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye vitu vyote vinamheshimu, vinamnyenyekea, vinamtii, vinamwabudu. Na mimi na wewe leo tunamwabudu. Kwa sababu hiyo, Mungu tendo la kumkabidhi Yesu mikononi kwa shetani ili Yesu ajaribiwe na shetani, hatimaye auawe, halikuwa baya, lilikuwa ni lengo zuri. Alikuwa na nia njema, alikuwa na shabaha Alikuwa amelenga kitu fulani, Yesu ateswe, aumizwe, ili shetani amheshimu Yesu, ili mashetani yampigie magoti Yesu. Mpaka leo mashetani na shetani mwenyewe hawamwezi Yesu hata nukta moja. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwashinda na majaribu yao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende polepole katika Waebrania mlango wa 5. Waebrania mlango wa 5 mstari ule wa 7 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema hivi, Waebrania mlango wa 5 mstari wa 7 mpaka 10. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Alimtolea yule. Hebu sikiliza, narudia tena. Yeye siku hizo za mwili wake, kama vile tulivyo na mimi na wewe sasa hivi tuko katika mwili wetu, katika mwili tupo hapa, na Yesu vivyo hivyo. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana machozi. Alikuwa analia nini? Alikuwa analia machozi ya maudhi, alikuwa analia machozi ya mateso, alikuwa analia machozi ya nguvu za giza zilikuwa zinamsumbua sumbua Bwana Yesu. Majaribu yalikuwa ni mengi, alikuwa analia Bwana wetu Yesu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Jaribu kufikiri. Ingawa ni mwana wa Mungu, ni kipenzi cha Mungu kama ulivyo wewe. Wewe ni mwana wa Yesu, mimi ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Anasema, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Kumbe ndani ya majaribu, ndani ya mateso, ndani ya dhiki, ndani ya maudhi, ndani ya kukataliwa, ndani ya kunyimika, ndani ya kukosa kodi, ndani ya kudharauliwa, ndani ya kila jaribu ambalo tunalipitia, ndani yake kuna tafuta utii. Bwana asifiwe. Ndani mwake kuna tafutwa utii, kwamba je, ninapokujaribu hivi, Mungu anaangalia, je, utamtii? Je, utamtii? Je, utaishi kama anavyotaka Yesu Kristo? Leo amepewa jina kuu kuliko majina yote dunia nzima leo. Dunia nzima leo, Jumapili kama leo, wanamtaja, tunamtaja Yesu. Kwa nini tunamtaja Yesu? Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Jina gani kanisa la Mungu? Jina gani kanisa la Mungu? Jina gani wateule? Jina gani kanisa? Jina la Yesu, jina la Yesu. Kila goti linapiga magoti mbele za Bwana Yesu. Ni jina peke yake, hakuna lingine. Nikilitaja jina hilo sasa hivi mapepo yanakimbia kwa jina la Bwana. Wewe pale ulipo, ukilitaja jina hilo mizimu inaondoka kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, hilo jina linatajwa kwa sababu gani? Kwa sababu lilijaribiwa, alijaribiwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Unayoyapitia aliyapitia, unayosumbuliwa nayo alisumbuliwa nayo. Angalia Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka ule mstari ule wa, angalia Wafilipi sasa mlango wa 2 mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. Hebu sikiliza hapo neno lilivyo tamu. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Tuwe na nia ipi? Tuwe na nia ya kwamba Yesu aliteswa, leo amepewa jina kuu kuliko majina yote. Na mimi, hebu sema na mimi, mshike mkono jirani yako mwambie, na wewe unateswa mfano wa Kristo Yesu, ili uinuliwe, upewe jina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani asiyemjua Moses Kulola katika nchi? Nani?
Moses Kulola ni mtu ambaye alipita katika moto, alipita katika majaribu, alipenya ngome za ibilisi, ngome za adui. Hakuna asiyemjua Moses Kulola, labda vitoto vinavyozaliwa leo, lakini siri ya Moses Kulola ni mateso, ni kupigwa, ni kuumizwa, ni kutia gerezani. Aliwahi kufa mara kadhaa, kama mara tatu hivi alikufa Moses Kulola. Nataka nikwambie, lakini huyu ndiye mweka misingi ya wokovu katika nchi yetu ya Tanzania. Wengi tumemjua Yesu kupitia askofu huyu mkuu Moses Kulola. Sasa kwa nini tunakasirika Yesu anapotupitisha kwenye moto? Kwa nini tunaona ni ajabu Yesu anapotengeneza chombo chake, anapokiandaa chombo chake? Kwa nini tunakasirika? Kwa nini tunashangaa? Hebu angalia, anasema mstari ule ili tuliposoma Filipi 2, sasa mstari ule wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Warokore wa Kristo, tunataka kwenda mbinguni. Tunapopita katika shida, tunapopita katika magumu, tunapopitia misukosuko mikali katika wokovu huu tulio nao, nyenyekea. Wewe nyenyekea tu. Hamna kodi ya nyumba na huoni mlango wowote wa kupata kodi ya nyumba, nyenyekea tu. Utaungua lakini uteketei kwa jina la Yesu. Unapopitia hali mbaya sana, hakuna fedha kabisa, tafadhali usijilinganishe na jirani yako, usijilinganishe na mlokole mwingine, usijilinganishe na mtu mwingine. Nyenyekea katika hali hiyo, jithiri katika hali hiyo, sema Yesu ni Bwana. Tena hapo imba nyimbo za kumsifu Mungu zaidi, kwa sababu Yesu alipokuwa anapita katika hali kama hizo alinyenyekea, akawa mtii mpaka kufa. Wanamwambia sasa tunakumaliza leo, tunakuchinja Kristo. Alinyenyekea tu, alikuwa mtii Bwana wetu Yesu. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa sababu alikubali na akatii. Ayayayaya, alikubali yale maudhi, akakubali mpaka kufa. Yaani alikubali mpaka kufa. Unajua shetani anamtaka mtu anamtaka mtu amuue kabisa, lakini uwezo wa kumuua mtu shetani hana, alinyang'anywa tangu kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kumuua mtu shetani. Biblia inasema msimwogope huyo ambaye anaua mwili tu, lakini roho hawezi kuiua. Tumwogope anayeweza kuua mwili na roho. Tumwogope Yesu peke yake. Shetani hana uwezo wa kutoa roho ya mtu aliyeokoka kwa jina la Yesu Kristo. Hawezi, hiyo nafasi hana ya kukutoa wewe eti ufe kwa sababu ya majaribu. Hawezi. Andika leo, napita katika majaribu, sitakufa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alitii, alipotii mpaka mauti ya msalaba, alipotii amepewa jina kuu kuliko majina yote. Tarajia jina kuu kuliko majina yote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe na mimi vile vile, kama alivyojaribiwa Yesu, kama alivyosononeshwa Yesu, lakini sasa ni mfalme mkuu. Yatupasa mimi na wewe kunyenyekea tunapopita kwenye maudhi, kwenye kero. Kama nilivyosema, tunatakiwa kuvumilia, tunatakiwa kuvumilia. Yesu alivumilia, Alipovumilia amepewa jina kuu, na wewe na mimi tukivumilia tutapewa jina. Mungu si mtu hata useme uongo. Angalia katika Ufunuo wa Yohana mlango ule wa pili, angalia Mungu anavyosema ukweli. Ufunuo wa Yohana mlango wa pili mstari wa 17, Biblia inasema hivi. Ufunuo wa Yohana mlango wa pili mstari ule wa 17, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Sisi ndo kanisa, sisi ndo makanisa. Yeye ashindaye. Ashindaye nini? Kuna mashindano hapa. Majaribu ni mashindano. Tunapojaribiwa hapa ni kushindana. Tunapojaribiwa hapa tunashindana. Tunapojaribiwa hapa tunashindana. Kuna mtu tunashindana naye ambaye yeye ameshindwa kukaa mbinguni, anataka na sisi tushindwe kwenda kukaa mbinguni. Huyo ni Ibilisi Shetani. Sasa tunashindana naye pale alipopashindwa yeye kupakaa, Mungu anataka tumshinde, alafu tukakae pale sisi kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Kuna mana inatusubiri, kuna mana inatusubiri ukishinda vita. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Kama Yesu alivyopewa jina kuu kupita majina yote, na yeye anamsubiri atakayeshinda vita duniani, atakayeshinda majaribu duniani. Huyu atakayeshinda vita majaribu kama alivyopewa na Baba, na sisi tunakwenda kupewa. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Nasema piga makofi kwa Bwana Yesu. Mungu si mtu atasema uongo. Yesu alishinda, kapewa jina kuu, na sisi tunasubiriwa tuvumilie haya maudhi. Maudhi gani? Maudhi ya kukosa hela. Hakuna hela, hakuna hela kabisa. Mlokole, hilo ndilo jaribu la kwanza, kukosa fedha. Kukosa fedha. Mtu aliyeokoka, jaribu la kwanza ambalo nimelipitia mimi ni jaribu la kukosa fedha. Na nataka nikwambie, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Lakini nataka nikwambie mtu aliyeokoka, hapo kwenye fedha kuna watu hatuko nao kanisani kwa sababu ya fedha. Walipokuwa hawana fedha walikuwa wanyenyekevu. Walipopata fedha, fedha zimewapa kiburi, wamemwacha Mungu. Yesuruni amewanda, amepiga mateke Mungu. Ndivyo inavyokuwa. Sasa Mungu, kwa sababu fedha zimewapotosha wengi, anaturudisha sisi sote tuliokoka tupitie kwenye jaribu la fedha. Uwe ni mchungaji, Mungu anatujaribu kwenye jaribu. Mungu anamwacha shetani aizuie fedha ili tukutane na Mungu vizuri. Kwa hiyo fedha inaondoka, fedha inakimbia, fedha inatoroka. Usishangae fedha inapokimbia, ujue unajaribiwa ili upate kushinda kwa jina la Yesu, ili upate kushinda kwa jina la Yesu. Huwa wanajeshi wanapojifunza masomo yao, kuna somo moja la kujifunza kutokula mara kwa mara ili miili iwe mepesi. Wanajeshi wanaokwenda kupigana vita wanakuwa hawajala chakula kabisa. Kwa hiyo huwa wanakaga muda fulani mrefu bila kula chakula. Sasa na wewe na mimi tunakosa fedha. Tunapokosa fedha ni Mungu anakujaribu. Ukishinda tu lile jaribu kwamba nina fedha, sina fedha, Yesu ni Bwana, ataleta fedha, zitakuja kwa jina la Yesu. Na kuhakikishia ataleta fedha bila shaka katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo usishangae, wala usishangae kaka yangu, wala usishangae dada yangu, sina pesa sasa, nimeokoka, ni mtumishi wa Mungu, nataka nifanye kazi hii, nifanye kazi hii, pesa hamna. Hilo ni jaribu tu linapita. Natafuta fedha, wakati natafuta fedha, fedha haionekani. Hilo ni jaribu tu linapita, zinakuja tena, utaziweka pembeni kwa jina la Yesu. Kama ni kupitisha kwenye fedha, mimi ni wa kwanza kukosa fedha. Ninajua maana kukosa fedha. Nikiwa na mtu, nimeokoka hivyo, nimewahi kukosa fedha kabisa. Hakuna chakula, hakuna chochote, hakuna kodi, hata senti 5 ndani hamna, unadaiwa kodi ya nyumba, chochote hamna.
Chochote, nasema chochote hamna. Sio siku moja, wiki tatu, miezi miwili mitatu, mwaka mzima, ikija hela, yani ni kama sijui kitu gani unakiangalia. Wapendwa, usiogope kwa sababu huna fedha. Usiogope kwa sababu umekosa fedha. Mungu ndiye Bwana wa fedha na dhahabu, hajashindwa kukupa, ila ni jaribu tu, lazima ulipite hapo, lazima upenye hapo. Na ukaidharau fedha, ukaiona kwamba potelea mbali, nilikuwa sina nikaishi nikawa hai, leo sina, potelea mbali, mimi nitaendelea kumtumikia Mungu. Baada ya kuidharau fedha na kuitupa mbali kabisa hivi, ndipo Mungu atakuletea, ndipo Mungu atakuletea, ndipo Mungu atakuletea. Na kibaya sana, kibaya zaidi, kama wewe Mungu amekutenga ili umzalie Mungu matunda, kama Mungu amekuandaa ili umzalie Mungu matunda, umfanyie kazi nzuri, basi Mungu atazuia sana fedha kwako. Kwa nini? Kwa sababu anajua baadaye akikuachilia wataleta fedha. Bwana asifiwe. Wataleta fedha. Bwana asifiwe. Nasema wataleta fedha. Bwana asifiwe. Asikutishe shetani kukwambia sasa utakula nini, utavaa nini, utaishi vipi, huna nguo. Mimi nimewahi kukaa na suti moja muda mrefu na ubiria hiyo hiyo suti nyeusi navaa hiyo hiyo, sio mwaka mmoja, mara nyingi. Lakini Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haleluya. Nasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Niseme majaribu mangapi niliyopitia? Mimi nimepitia majaribu ya kuugua. Nimeugua sana. Magonjwa linakuja ili linatoka. Unaenda kanisani, unaombea wengine wanapona, wewe una matatizo. Nikiwa nahubiri kanisani, sio mara moja wala mara mbili. Wakati nahubiri kanisani namna hiyo, nakuta napoza upande mmoja, unapoza kuanzia utosi wa kichwa mpaka wa mguu. Alafu kanisa hawaelewi ninachokifanya, nasema tuendelee na wimbo fulani, naweka maiki chini, narudi nyumbani. Watu hawajui nauma kitu gani. Kwa muda wa miaka mingi nimekunywa dawa hizi, dawa hizi, dawa nimekunywa mpaka hivi unavyoniona, naziona dawa kama chakula tu, kama ubwabwa tu. Sitishwi na dawa kwa sababu ya kuugua na kuugua. Lakini kumbe Mungu anamwandaa mtu wake. Na wewe unayeugua magonjwa ya kila namna, unapita katika maudhi ya kuugua kila mara, kila siku, kila wakati, jipe moyo, utapona tu. Jipe moyo, utapona tu. Wapendwa, mimi kama ni kuumwa, sipendi kutaja magonjwa kwa sababu ibilisi atajua hili jamani lilikuwa linaumwa hivi. Nimeumwa sana, magonjwa makali, lakini Yesu ameniokoa. Nilikuwa wakati fulani nilikonda, majirani wakawa wanasema naumwa virusi vya ukimwi. Mimi mwenyewe nikasema sasa hapa nitakuwa naumwa virusi vya ukimwi. Nikaenda kupima, niko vizuri mpaka leo niko vizuri. Yesu hajakuacha mpendwa unayeugua. Unasema huu ugonjwa nimeenda hospitali hii na ile na ile, sijapata msaada wowote. Nataka nikwambie ni pito tu hilo, ni pito tu hilo. Kuna watu utakwenda kuwaombea wapone magonjwa kama hayo unayougua. Mimi magonjwa mengine yamepona yenyewe, Yesu ameniponya. Sasa nao ujasiri wa kuambia watu Yesu anaponya kwa sababu ameniponya mimi. Haleluya. Ndio, kuna vitu vingine ni mazoezi, ni uzoefu na kuja kwako. Mungu anakuzoesha wewe umuone kwamba anaweza. Oh, anaweza. Oh, anaweza. Atakuvusha bila shaka kwa jina la Yesu. Utavuka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemruhusu shetani amjaribu binadamu na Yesu. Mungu amemruhusu shetani amjaribu binadamu pamoja na Yesu. Alimjaribu Yesu na sisi vile vile tunajaribiwa, ili pale mbinguni ambapo shetani haendi sasa, sasa anatujaribu sisi ili tuingie pale. Sikiliza fumbo hilo. Shetani hawezi kukaa mahali pale patakatifu kwa sababu ni mchafu, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya dhambi, hawezi kupaingia pale patakatifu tena. Sasa pale pahali ni patakatifu sana. Sasa ili uweze kupaingia pale patakatifu, shetani Amepewa nafasi ya kutuchonga. Anatuchonga, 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 analeta kiburi, alafu wewe inabidi unyenyekee, kiburi unakuweka pembeni. Anaingia mbinguni hana kiburi kama alicho nacho shetani. Bwana asifiwe. Shetani anatuletea tutamani pesa, tutamani tamani pesa, chipsi, kama Eva na Adam walivyotamani kula lile tunda, na sisi tutamani tamani chipsi, hela zinaondoka. Wakati hela zimeondoka, tunasafishwa, tunaingia mbinguni pasipo na tamaa ya pesa kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa ninachokihubiri kwa jina la Yesu Kristo? Shetani sio mbaya, sio mbaya. Kwa hiyo anakuchonga. Yeye alishashindwa, haruhusiwi kuingia mbinguni aliko Yesu, haruhusiwi kuingia mbinguni aliko Mungu. Sasa ameruhusiwa kuchonge wewe, ameruhusiwa kusafisha wewe. Mwache endelee kutusafisha ili tung'ae kama Yesu kwa jina la Bwana. Mwache, nasema mwache endelee kutuumiza. Leo anarudisha watu wasije kanisani, kesho anakupiga hivi, kesho analeta ugonjwa huu, kesho analeta hili na lile. Mwache endelee kutusafisha tufike mbinguni aliko Mungu tukiwa weupe bila tamaa yoyote kwa jina la Bwana. Aendelee shetani kukunyosha, asiendelee? Mwache aendelee, tukapate jina kuu kupita majina yote. Oh, tukapewe jina kubwa kuliko la kwake. Haleluya! Tukapewe jina lenye uwezo. Hata sasa tuna uwezo wa kumkanyaga Ibilisi kwa jina la Yesu. Come on. Ay, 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 ay. Kwa sababu tuko tuliotangulia tukapitishwa kwenye moto, na hata sasa tunapita kwenye moto, na wewe endelea kupita kwenye moto. Ndio maana tunamtwanga shetani, kwa sababu tulishinda vita, tulishinda majaribu, na wewe endelea kupigana vita, endelea kupambana na kukatishwa tamaa na kuvunjwa moyo na kuharibiwa imani yako, ili usimfuate Bwana Yesu. Endelea kupambana na hiyo hali, shetani utakwenda kumponda juu ya utoso wa kichwa chake katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mtu hapewi taji ya ushindi asiposhinda katika michezo. Oh, mateso ulionayo, majaribu ulionayo, vita ulivyo navyo, vita ulionayo. Oh, endelea kucheza huo mchezo, endelea kucheza hiyo vita. Utapewa taji, taji ya kujionea fahari. Utapewa taji, taji ya ushindi. Utapewa taji, taji ya uvumilivu. Endelea kucheza, endelea. Huu ni mchezo tu, unaendelea. Nataka nikwambie, hutakufa katika magumu ulio nayo, hutakufa. Wanashindana na wewe lakini hawatakushinda. Sijaona mwenye haki Mungu amemwacha hata siku moja. Mungu hajaniacha mimi. Kama hajaniacha mimi katika shida, mimi nimepita katika moto. Kufa mara mbili nimewahi, nilikosa kufa mara mbili. Watu waliniombea nife kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya kuhubiri injili ya Kristo Yesu. Wakubwa wakaomba nife. Oh, nilikuwa nikikaa nahisi moto na waka ndani ya moyo wangu, siwezi kukaa, siwezi kutulia. Moto na waka kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu, halafu moyo unaenda mbio. Ashukuriwe Mungu. Oh, nilipopita katika ile hali, leo namtumikia Bwana, leo nalitia jina la Bwana, leo naombea watu wanapona, leo nafanya kazi ya Bwana. Na wewe unaandaliwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie na wewe unaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwingine, mwambie na wewe unaandaliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anakuandaa. Ayubu alijaribiwa sana na shetani na Mungu alimruhusu, tunakumbuka wote. Ayubu alipojaribiwa na shetani, Biblia inatuambia Ayubu anatamkwa na yeye kwenye Biblia na watu waliookoka karibu kila siku. Uvumilie kama Ayubu. Ayubu alivumilia. Mwisho wake wa Ayubu ulikuwa mzuri sana. Sasa shetani ni mbaya. Shetani anatusaidia kutuchonga, anatusaidia kutunoa, anatusaidia kutusafisha. Liache liendelee kutusafisha kwa jina la Bwana. Liache liendelee kutuchonga kwa jina la Bwana. Liache liendelee, ndio tunaenda kuwa wazuri zaidi kuliko yeye. Haleluya. Unajua shetani anatuonea wivu mkubwa sana. Yaani wewe uende pale. Unajua watu hatujafahamu palipo pazuri mbinguni. Jamani, mbinguni ni pazuri jamani, hapalinganishwi, hapafananishwi. Sasa Ibilisi amewahi kupakaa pale, kafukuzwa, hana nafasi ya kuparudia tena. Anapokuangalia wewe binadamu kama mimi, Ndo napaingia pale, ndo tunaenda hivi. Nasema ndo tunaenda hivi. Nasema ndo tunaenda hivi. Nasema ndo tunaenda hivi. Tunapenya ngome za Ibilisi, ndo tunaenda hivi. Haleluya. Endelea kushindana na hayo majaribu. Endelea kushindana na hiyo mikosi, dhiki na vitu mbalimbali. Endelea kupenya, endelea kupenya, endelea kupenya. Endelea kupangua ngome za Ibilisi. Ayayayayaya. Ukimkuta mchezaji mzuri uwanjani, sijui namba 9, sijui namba 8, sijui namba ngapi, akichukua mpira, rafiki yangu anafanyaje? Ngoja nikwambie, akiweka mpira anaangalia nani anakuja mbele yake, anampa chenga ya kwanza, anaenda nani wa pili anakuja, anampa chenga ya pili, anaendelea na mpira mpaka afunge goli. Na wewe endelea sokota mpira kwa jina la Bwana. Na wewe endelea, na wewe endelea, piga chenga ya kwanza chini mahaba hiyo, piga chenga ya kwanza, piga chenga makata huyo, piga chenga ya pili, twende, lazima tufunge goli. Malaika wako mbinguni wanaangalia, malaika wako mbinguni wanaangalia, wanasema nani huyo ambaye anausakata mpira? Nataka nikwambie hivi, huyo jamaa anayesokota mpira ili aende akafunge goli, hakuna wanaompiga viatu, hakuna wanaomkata mtama, hakuna wanaompiga vipepsi, lakini anaendelea kusokota mpira mbele kwa jina la Bwana. Na wewe endelea kusokota mpira mbele kwa jina la Bwana. Endelea na jina la Yesu Baba. Nasema endelea na jina la Yesu. Piga mpira, songa mbele, pangua, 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 endelea. Piga goli kwa jina la Yesu. Nasema piga goli kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Hii ndiyo injili ya kizazi cha mwisho. Usiogope majaribu kwa jina la Bwana. Unapita kwenye shida gani? Unapita kwenye matatizo gani? Ibilisi amekuja kwako na moto. Moto wa shetani huwa hawateketezagi waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja akaimba, majaribu yanachoma kama moto. Yache yachome, kwani dhahabu ikichoma inaungua? Mimi ni dhahabu, come on. Wewe ni dhahabu, come on. Dhahabu inapochomwa, dhahabu inapochomwa ndio inazidi kung'aa. Na wewe majaribu unayoyapitia ndio unazidi kung'aa. Watu hawajakwambia tu ndio unazidi kung'aa. Haleluya! Haleluya! Nasema haleluya. Tutaendelea kuvumilia, tutaendelea kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunataka tuingie mbinguni jamani? Wangapi wanataka tuingie mbinguni jamani? Wangapi wanasema nataka niingie mbinguni kabisa nikamuone Yesu? Vumilia mabaya. Fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Vumilia mabaya mpendwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua na unataka kuingia mbinguni, ni lazima, nasema ni lazima kubeba msalaba. Lazima. Hiyo haikwepeki. Kama unataka kuwa waziri au mbunge, lazima ukubali kusoma na kuwa na elimu. Lazima. Kama unataka kuwa daktari, lazima ukubali kusota miaka 7 chuoni. Lazima. Kama unataka kuwa injinia, vivyo hivyo. Unataka uwe injinia wa duniani, miaka 60 ikifika unastaafishwa. Sio unastaafu, unastaafishwa. Kama unataka kuwa injinia, unatakiwa usome. Na mimi nakwambia, kama unataka kuingia mbinguni, chukua chapa ya Yesu. Chukua chapa ya Yesu. Chukua chapa ya Yesu. Wagalatia 6:17. Wagalatia 6 mstari ule wa 17, neno la Mungu linasema hivi: tangu sasa mtu asinitabishe. Hebu msikilize mtu huyu. Anajiongelea kwa nafsi yake. Tangu sasa mtu asinitabishe. Huyu mtu alikuwa anatabishwa na majaribu, alikuwa anatabishwa na maudhi. Huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anatabishwa. Shetani anazuia watu wasije kanisani ili huyo mchungaji akate tamaa, aseme mimi sikuitwa. Kama umeitwa na Mungu, kujaribiwa lazima ujaribiwe. Kupita kwenye moto lazima upita kwenye moto. Washirika watakuja alafu wataondoka, watakuja alafu wataondoka. Hapo ni imani yako inajaribiwa, ili ujue ya kwamba Mungu ndiye anayeokoa, sio wewe unayeokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tangu sasa mtu asinitabishe. Unaona, mtu asinitabishe kwenye nyumba yangu, mtu asinitabishe kwenye wokovu wangu, asinitabishe.
Kwa maana ninachukua mwilini mwangu, piga kelele, mwilini mwangu. Kuna siri kwa hapo. Nachukua mwilini mwangu chapa yake Yesu Kristo. Tunachukua chapa ya Yesu mwilini. Ngoja nikupe andiko, utashangaa sana. Sema haleluya. Angalia Wakorintho wa pili anaposema tunachukua chapa ya Yesu mwilini, ana maana gani? Tunachukua chapa ya Yesu mwilini, maana yake nini? Wakorintho sasa wa pili, twende tuangalie mlango ule wa 4 mstari ule wa 10. Tutasoma mstari wa kwanza, baadaye tutaangalia na mistari inayofuata. Maana yake nini anaposema nachukua chapa ya Yesu mwilini? Twende tusome sasa Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 15. Lakini tutaenda polepole kwanza mstari ule wa kwanza, 4 mstari wa 10. Anasema hivi: siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu. Twende polepole wapendwa. Anasema siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu. Sema aha. Sikiliza niangalie kwa macho. Anasema hivi, siku zote tuliookoka tunachukua yale mateso, kule kuuawa, kule kuchanachana mwili wake Yesu, kule kuteswa kule, tunakuchukua mwilini mwetu. Yaani wewe hapo ulipo, mtu uliokoka, manake ni kwamba hapo ulipo mpendwa, umemchukua chapa za Yesu, umechukua sura za Yesu, ya Yesu. Nini manake? Manake tayari anayeishi sasa hivi baada ya kuokoka sio wewe. Sema aha, sio wewe ndiyo. Anasemaje katika Warumi 14 mstari wa 7? Warumi 14 mstari wa 7 anasema hivi. Warumi 14 mstari wa 7 mpaka wa 9, Biblia inasema hivi. Angalia mwenyewe pale. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu, naongezea, aliyeokoka aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afae kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali yake Bwana, tu mali yake Bwana. Haleluya! Nini ninachoongea hapa? Maana yake tunaishi kwa sababu ya Kristo aliyetuokoa. Na hujanielewa. Nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi. Yaani sasa hivi hapa wewe na mimi tumemchukua Yesu. Tumembeba Yesu. Yesu yuko, yaani tukitembea hivi ni Yesu anatembea. Amina. Tukilala ni Yesu amelala. Tukiimba ni Yesu anaimba. Tumemchukua Yesu katika miili yetu. Tumemchukua Yesu kama nilivyosema, tukiishi twaishi kwa Bwana. Tukitembea, tukifa twafa kwa Bwana. Sasa anayetembea sasa hivi ni nani? Ni Yesu. Yesu ni mkubwa, yuko pahali pote, yuko kwa kila mtu anayemwamini. Amina, amina. Nasema hivi, daka hilo, shetani hakuoni wewe. Hapo ndo unielewe vizuri. Shetani hakuoni wewe. Yaani tukiishi tuishi kwa Bwana. Maana yake ni kwamba shetani anayemuona sasa hivi sio wewe, anamuona Bwana Yesu. Anamuona onaje? Anamuona Bwana Yesu yuko msalabani, damu yake inachuruzika, alafu amechomwa na mikuki, alafu amepigiliwa na misumari, alafu watu wanaokoka kwa sababu ya kupigwa kwake Yesu. Kakotepera popoposaya. Kwa sababu hiyo, wewe na mimi tunapotembea, wewe uliokoka unapotembea, shetani hakuoni wewe, anamuona Yesu wa Nazareti, anamuona Yesu pale msalabani. Oh, damu yake inayookoa ulimwengu inachuruzika pale msalabani. Nataka nikwambie damu ya Yesu bado ni mbichi mpaka leo kwa jina la Yesu. Bado inanena mema kwa jina la Yesu. Walokole hawajajua siri hii. Twaishi kwa sababu ya Kristo. Manake anayeimba ni Yesu Kristo. Aliyejaribiwa msalabani ni Yesu. Anayejaribiwa sasa hivi ni Yesu ndani mwako. Amekaa ndani mwangu, amekaa ndani mwako. Ndio maana shetani anakasirika.
Mkasirikia msalabani, akasema imekwisha, akamshinda. Anamuona tena yuko ndani mwako, anamuona tena yuko ndani mwangu. Hicho ndicho kinamkasirisha shetani. Hakuoni wewe, anamuona Yesu. Hatuoni sisi, anamuona Yesu. Anamuona Yesu anatoa pepo, anamuona Yesu anaponya magonjwa, anamuona Yesu anaganga waliovunjika moyo, anamuona Yesu anafufua waliokufa, anamuona Yesu. Hakuoni wewe, ndio maana anakasirika, ndio maana anakukasirikia wewe. Hakukasiriki wewe, anamkasirikia Yesu kwa jina la Bwana. Akasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, majua unanichukia mimi, kwa kuwa ulinichukia tangu mwanzo. Hukasirikiwi wewe mpendwa, mateso ulionayo, magumu ulionayo, Ibilisi anamrushia Yesu. Ndio maana haufi, ndio maana hauvunjiki, ndio maana hatuteketei, kwa sababu Yesu mwamba, simba wa kabila la Yuda, yu ndani mwangu, yu ndani mwako, hawezi kutushinda shetani. Alimshinda Yesu na kwako ameshindwa. Nasema na kwako ameshindwa. Nasema na kwako ameshindwa. Nasema jipe moyo, songa mbele, usilegeze mguu, endelea kuvumilia hayo magumu ulio nayo, endelea kuvumilia hiyo shida ulio nayo, endelea kuvumilia mateso ulio nayo, yanapita tu. Nasema yanapita tu, nasema yanakuchonga tu, nasema yanapita tu. Mashetani na shetani baba lao, hao walimshindwa Yesu na kwetu wameshindwa kwa jina la Bwana. Nasema wameshindwa kwa jina la Bwana. Nasema wameshindwa kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Shetani watu hatujafahamu, hii ni siri ya ajabu. Yesu, come on, siku ile pale msalabani, pale Golgotha, Yesu alimnyang'anya shetani enzi na mamlaka na nguvu na heshima yote. Shetani alivaa, alikuwa na kiburi, alivaa, alikuwa anajiona yeye ndio Mungu. Lakini siku ile Yesu akifa pale msalabani, alimvua shetani. Ayayaya. Mtu kama mimi nahubiri pahali hapa, kila mtu ananiheshimu kwamba mchungaji anahubiri. Atokee jamaa janaume wa shoka anakuja na nivua nguo zote, nitahubiri tena hapa, si nitakimbia? Nitakimbia, nitakimbia. Ndivyo alivyofanyiwa shetani. Yesu alipokuwa anakufa pale msalabani, alimvua shetani enzi na mamlaka na nguvu alizokuwa nazo zote, katika Wakolosai 2:14-15. Wakolosai 2, angalia pale, Wakolosai 2 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Akaigongomelea msalabani, akiisha kuivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkono kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Haleluya! Nasema haleluya! Nasema haleluya! Pale Kalvari yote yalikwisha kanisa. Pale Kalvari mateso yote yalikwisha. Pale Kalvari nguvu za giza ziligonga mwamba. Pale Kalvari yote Yesu aliyemaliza. Ndiyo maana wewe unapoitwa na Yesu, Yesu anapokuita, ile damu ya msalaba inakuja ndani ya mwili wako. Oh, unanyunyiziwa damu ya Yesu, mwili mzima unakuwa umejaa damu ya Yesu, unatembea na damu ya Yesu, ukilala unalala na damu ya Yesu. Oh, ukiimba unaimba na damu ya Yesu, ukiinama unainama na damu ya Yesu, ukisimama unasimama na damu ya Yesu. Oh, shetani anakumbuka siku aliyovuliwa enzi na mamlaka, anakuangalia wewe, anaona unamvua enzi na mamlaka, kama Yesu alivyofanya. Kama nasema kama Alivyofanya vile vile kazi inaendelea, vile vile kazi inaendelea. Ndiyo maana ukija kwa kanisani tunatoa pepo kama Yesu alivyotoa pepo, tunaombea wagonjwa wanapona kama Yesu alivyoombea wagonjwa. Kwa nini tunaishi? Kwa sababu Yesu anaishi ndani mwetu, na wewe Yesu yu ndani mwako, na wewe Yesu yu ndani mwako, na wewe Yesu yu ndani mwako, na mimi Yesu yu ndani mwangu. Ndio maana mashetani sasa yanakunja macho, ndio maana mashetani sasa yanafurukuta. Huyu anaendelea kutuvua mamlaka yetu kama Yesu alivyotuvua. Kwa sababu hiyo sasa yanaendelea kukasirika, yanarusha makombora kama kujitetea sasa, kama kujitetea kwamba labda ataachia, atamwachia Yesu, ila si tupumue kidogo. Hakuna kupumua, endelea na majaribu yako, endelea kumvua shetani enzi na mamlaka kwa jina la Bwana. Nasema kwa jina la Bwana, hii injili sio ya hapa pahali penyewe hapa, ni injili inakwenda huko na kule duniani, wanakwenda kusikiliza. Tunamvua shetani kwa jina la Bwana, tunamvua shetani kwa jina la Bwana. Watu wanaijua kweli na watamshinda shetani, wakijua ya kwamba majina yanaandikwa mbinguni, majina ya walioshinda, sio ya walioshindwa. Endelea kupambana kwa jina la Yesu, endelea kupambana kwa jina la Yesu, endelea kupambana kwa jina la Yesu. Nasema endelea kupambana kwa jina la Yesu. Aliyemjaribu Yesu kule nyikani ni nani? Si shetani. Alipandishwa na Roho ili ajaribiwe. Shetani akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Oh, akamshinda shetani. Oh, akajaribu tena, akajaribu tena shetani akamwambia, ndio Mungu, ngoja nikwambie Yesu, hebu sasa njoo nikuweke juu ya kinara. Yesu akamkubali akamwambia, twende nipeleke. Kama unavyomkubali wewe, unamwambia twende nipeleke, lakini lazima mshinde kwa jina la Yesu. Oh, Yesu alipandishwa juu ya hekalu. Shetani akamwambia, Biblia imesema katika Zaburi, oh, atakuagizia malaika zake nao watakuokoa, usijikwae hata mguu wako. Sasa nisujudie, hebu jidondoshe hapa mpaka chini. Akamwambia, imeandikwa, oh, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hata wewe utashinda kama Yesu. Come on. Nasema hata wewe utashinda kama Yesu. Come on. Nasema hata wewe utashinda kama Yesu. Come on. Nataka nikwambie, tumia neno. Umekosa pesa, tumia neno ya kwamba nitakula tu, Bwana atanipa, nitaishi kwa jina la Yesu. Tengeneza imani. Mtu hushiba mazao ya ulimi wake. Mwambie Ibilisi, umeleta kukosa pesa, nitakula kwa jina la Bwana. Ukizunguka hivi na vile, unashangaa mtu anakuambia chakula karibu ule, unakula na shetani anashangaa, tulifikiri tumemweza. Ukumweza Yesu, hata sisi hatuwezi. Amina, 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 amina. Amina, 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 amina. Nasema amina, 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 amina. Angalia Biblia ilivyo tamu. Wakorintho wa pili 4, tuangalie sasa mstari ule wa 11. Anasema hivi, hebu nisome polepole. Kwa maana sisi tulio hai, yani wewe na mimi, siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu. Kwa kila siku sisi tumeshatolewa tayari, tufe kwa ajili ya Yesu. Nini manake? Manake hapo ulipo umeshakufa, sio wewe tena, sio yule tena. Kwani kwenye baa unaenda tena? Kwenye bangi unakwenda kuvuta tena? Ushakufa wewe. Amina. Oh, kwenye ulevi huendi tena, kwenye masengenyo huendi tena, kwenye matusi, kwenye vikao vya wambea huendi tena, kwenye vikao vya watu wenye dhambi huendi tena. Kwa nini? Kwa sababu katika mwili wako umechukua kufa kwake Yesu. Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi, na hiyo dhambi ndio iliyomfanya Yesu afe. Na wewe umekufa kwa sababu ya dhambi, hufanyi dhambi tena. Ndio maana nimekuambia usiogope majaribu unayoyapata. Ni Ibilisi anakuchonga ufae kuingia katika ufalme wa Mungu. Piga makofi sasa kwa jina la Bwana. Kwa maana sisi tulio hai siku zote tutatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Yaani hivi tunavyotembea Tumeshakufa pamoja na Yesu. Tukiingia sokoni tumekufa pamoja na Yesu. Kwa nini? Kuna uzima unatafutwa. Kuna wengine waliokufa kiroho wanatafutwa kupitia wewe. Wanapokuangalia hao ambao wamekufa kwa sababu ya dhambi, wakikuangalia maisha unayoishi, unamtegemea Yesu, unamwishia Yesu, unamwabudu Yesu, unamwomba Yesu, hao nao wanakuiga na wenyewe wanaokoka. Ule uzima wa Yesu ulio ndani ya moyo wako, oh, wakati mwili unateswa na wao wanaokoka kwa jina la Yesu. Ndio maana tuko hapa, tumewaleta wengi kwa Yesu, wameokoka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mauti ya Kristo tunayotembea nayo. Hao wenye dhambi wakiangalia hiyo mauti wanaponywa, wanapona, wanaokoka, na wao tunaingia nao mbinguni. Piga makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia mstari wa 12, anasema basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, rahisi tu, bali uzima ndani yenu. Mauti inafanya kazi ndani mwetu, uzima ndani yenu ambao hamjaokoka. Asifiwe Bwana. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, yani ya Yesu, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Tumemwamini Yesu, baada ya kumwamini Yesu sasa tunanena. Si unaona mnavyonena kwa jeuri kabisa. Nasema nimemshinda shetani miaka 25 sasa namtangaza Yesu. Nina miaka 25 kwa Yesu, namtangaza Yesu. Sijawahi kuona ibilisi ameshinda hata siku moja. Sijawahi kuona ibilisi ameshinda hata siku moja. Nilikuwa siku moja nife na ajali ya gari, alishindwa. Mara ya pili tena nilitengenezewa ajali nife na wakuu wa dini walipotengeneza ajali, mimi nimepona kufa mara tatu. Walitengeneza ajali ya kufa nife kwenye gari waliloniwekea mimi nife, wameweka takataka zao. Cha kushangaza, asubuhi ile ile akapewa dereva mwingine, ile gari nilikuwa naendesha mimi. Alipopewa gari dereva mwingine, wakampa safari ya kusafiri kutoka mbali kama kilomita 200 hivi. Njiani hata kilomita 50 hajafika, alikula mweleka huo wa kushangaza, akaanguka na watu wengi wakaumia. Sasa mimi sina hili wala lile. Unajua Yesu umeona Yesu anavyotulinda. Walijua tumemtegea huyu jamaa atakufa kwa sababu ameokoka, anataka kumtangaza Yesu. Wakanitegea tego. Asubuhi hiyo Yesu akanirusha kwenye lile tego, wakampa dereva mwingine. Aliangusha gari, likaangamia gari, likaumia gari, nyanga nyanga, halifai. Wana wa Mungu tumependelewa kwa jina la Bwana. Yesu anategua mitego kwa jina la Bwana, na kwako atategua mitego yote ambayo Ibilisi ameitega. Yesu alinitegulia mtego huo wa ajali. Mimi natembea, niko barabarani, mzee wa kanisa akanijia, tukakutana barabarani, akaniambia wewe ndio Isaya? Nikamwambia ndio mimi mzee, sielewi kinachoendelea. Akasema wewe una Mungu. Nikamwambia kwa nini? Akasema ilikuwa ufe, ilikuwa ufe wewe. Akaninyosha kidole, ulikuwa ufe wewe, hii ajali ilikuwa ya kwako, wewe umepona, wewe una Mungu. Nilikuwa na Mungu, ninaye Mungu, nitakuwa na Mungu kwa jina la Bwana. Nasema kwa jina la Bwana. Ibilisi amenikosa kosa mara tatu kufa, kugongwa na gari kama mara mbili, nimekosa kosa mimi kufa, ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Ndiyo maana ninatupa mishale iliyosuguliwa mbele ya Ibilisi. Ndiyo maana ninakwambia neno la uzima ya kwamba shetani na mashetani hawatuwezi kwa jina la Bwana, mapepo hawatuwezi kwa jina la Bwana. Endelea kugangamana na majaribu ulionayo, endelea kupigana vita na majaribu ulionayo. Wameshindwa, watashindwa na wataendelea kushindwa kwa jina la Yesu. Nani ananiambia mchungaji, kuanzia leo majaribu yote si kitu kwangu? Nani ananiambia mchungaji, kuanzia leo majaribu si kitu kwangu, si kitu kwangu, si kitu kwangu? Piga kelele kama majaribu kwako si kitu tena. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, majua ulinichukia mimi kabla yenu. Yesu alichukiwa na wewe unachukiwa. Usiogope mwanamke, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Shike jirani mkono wako, mwambie songa mbele, songa mbele, songa mbele. Yesu alichukiwa na sisi tutachukiwa bila shaka. Oh, uko kwenye ndoa, Wakati uko kwenye ndoa, mwenzako hajaokoka, oh, anakwambia mwangalie huyu, tangu umeokoka hata upendezi tena. Nimekuletea viwalo, umeviweka pembeni kule. Nimekuwekea mkorogo na wenyewe umeweka kule pembeni. Nimekuwekea na zile nywele bandia wala hutaki kuvaa. Hebu liangalie, limekuwa libaya, utafikiri lizee. Mwambie mimi nina akili kuliko wazee kwa jina la Bwana. Amen, amen, amen. Mwambie mume wangu sijachuja chochote, wale wameongeza mkorogo, mimi ni natural. Oh, ni asili yangu aliyonipa Mungu ndiyo ninayo. Lakini nataka nikwambie maneno yote anayoyatoa mumeo ya kukukejeli, ya kukukatisha tamaa, ya kukuvunja moyo, ya kusema mwangalie amekuwa kama mzee, mwangalie siku hizi umekonda kwa sababu umeokoka. Anakushuti kibao, anasema liangalie libishi kama mchungaji wako. Mimi nafikiri mchungaji rafiki yako, mwacha azungumze. Unajua kwa nini? Kwa sababu Yesu aliyemwaga damu msalabani yuko ndani mwako. Sasa anamhubiri injili pale pale alipo. Mume wako anahubiriwa injili na Yesu. Wewe hujazungumza chochote, lakini Yesu anaongea, mwana wa Mungu aliye hai anaongea naye. Wakati anapiga nyundo mumeo, ndio anakujibu wewe dry. Nyamaza kimya, mjibu ndani kwa ndani. Mwambie mume wangu, ninapendeza mimi, japokuwa ni mweusi, lakini ninang'ara. Piga makofi kwa Yesu. Nasema piga makofi kwa Yesu. Si umemwona? Yaani siku hizi kila siku ni kanisani, kanisani. Kila siku ni kanisani, kanisani. Yaani siku hizi hata angalia hata watoto wenyewe siku hizi wameanza kukonda konda. Mwambie na wale wa mitaani wamekonda ni watoto wangu. Ni watoto wangu. Mjibu shetani dry kwa jina la Yesu. Ye. Uwe jasiri, uwe shujaa na moyo mkuu. Safari hii si lele mama, wokovu si lele mama, wokovu ni mapambano. Lazima tufunge bao kwa shetani, lazima tufunge bao kwa mapepo, lazima tufunge bao kwa ibilisi. Wangapi wanasema mchungaji, nitasonga mbele, nitaendelea mbele, nitaendelea mbele, nitaendelea mbele. Nina hela, sina hela, nitaendelea mbele kwa jina la Bwana. Nina nguo moja navaa hiyo hiyo kanisani, tena mtumba, ndio nitaunyosha huo huo, nitavaa, nitaenda kanisani kwa jina la Bwana. Waseme midomo mpaka iwe mirefu, mimi naenda kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baba na mama wakiniacha, lakini Yesu atanikaribisha kwake. Kama mume wako anakukataa kwa sababu umeokoka, kama mume wako achia kinanda kijana, anasema kama mumeo, come on, anakutema mate, anakudharau, anakudhihaki kwa sababu ya jina la Yesu, atakufuta machozi Yesu kwa jina la Bwana. Nasema huyu ndiye mwanaume wa shoka. Ngoja nikwambie, wanaume wote takataka weka pembeni pamoja na mimi. Yesu ndiye mwanaume. Nasema Yesu ndiye mwanaume. Nasema Yesu ndiye mwanaume. Kwa sababu gani? Kwa sababu akikuoa Yesu utadumu naye milele na milele, milele na milele. Kama nasema milele na milele, nasema milele na milele. Wangapi wamenielewa? Yesu ni mume wako milele na milele. Usitishwe na mwanaume huyu mlevi wa Kangala, mlevi wa Kongo huyu, anakwambia uende kwa huyo mchungaji wako ukakae huko huko. Mwambie aliyenioa sio huyo mchungaji, aliyenioa ni wewe ulinioa, kiteleweka hapa hapa. Nasema wewe ndio mume wangu, nitakaa hapa, lakini nimempata Yesu. Nasema nimempata Yesu asiyebadilika. Nasema nimempata Yesu asiyeyumbishwa. Nasema nimempata Yesu Mwokozi wa ulimwengu, Bwana wa mabwana, Mfalme wa mafalme. Lepepe pasakato, lepepepe sakote. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Wangapi wananielewa mahubiri matamu ya namna hiyo? Wangapi wananielewa mahubiri matamu ya namna hiyo? Wangapi wananielewa mahubiri matamu ya namna hiyo? Wagalatia 5:16, 17. Wapendwa, mwili unashindana na roho kila siku, kila siku. Wagalatia 5:16, 18. Mwili unashindana na roho kila siku. Usiusikilize mwili kakangu, usiusikilize mwili mwanamke. Unaenda kwenye kioo eti kwa sababu mume wako amekwambia siku hizi umekuwa kama mzee, kama bibi, na wewe unaenda eti kwenye kioo Unaenda kujiangalia mabodi yako, mikono yako hivi, sijui inapendeza, maana mume wangu ameniambia siku hizi niko kama mzee. Wivu huo. Wivu huo. Huwa natoaga mfano huu hivi. Sisi tulipokuwa vijana miaka hiyo, wazazi wetu walikuwa wanatununulia nguo ya Christmas, sio siku hizi. Tumeshaijua kweli. Kwa hiyo atakununulia suruali na shati na viatu. Sasa huyu mmoja akawa yeye hajanunuliwa na baba yake viatu na suruali na shati ya sikukuu ya Krismasi. Sasa huyo jamaa alikuwa na akili kama shetani vile. Akawaendea wenzake waliovaa viwalo, waliovaa nguo mpya za sikukuu ya Christmas, kama unavyojua zamani zile. Umepika vizuri, umepikiwa wali, alafu unapikiwa na nyama ya nguruwe. Mambo ya pulau pulau hizi wala zilikuwa hazipo. Wali mchafu pulau pulau, si pulau pulau. Ilikuwa haipo. Sasa mwangalie mpuuzi huyu, yeye hajanunuliwa nguo na baba yake. Eti anawaendea wale walionunuliwa nguo mpya zimependeza, wanajidai, wanatembea barabarani, halafu yule ambaye hajanunuliwa nguo liangalie, eti anamwambia mwenzake, mwangalie huyo amevaa lishati lenyewe pana puto, hata alikupendezi. Angalia kwa kusuruali mwenyewe kumekaa hivi, kumelala hivi, na viatu vyenyewe vimekaa, kwani umevaa vibaya? Mwangalie kwanza. Anamsuta mwenzake aliyenunuliwa na baba yake, halafu yule kijana aliyesutwa anaenda kujiangalia, hivi kweli mimi baba ameninunulia nguo mbaya? Anajiangalia, hivi kweli mimi baba ameni, tayari anasikitika na huzuni, asijue kwamba lile jamaa ni jeuri, halijanunuliwa, halina nguo, ndio maana linawafanya wenzake wavunjike moyo. Oh, tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo, ya mwana kondoo, tumevikwa vazi jipya, vazi jeupe, vazi la kifalme. Tunapotembea shetani hatuoni sisi, anamuona Yesu ametuvika vazi jeupe, tunameremeta. Yeye ni mchafu, yeye ni mweusi, sisi tunang'aa kama moto, tunang'aa kama umeme. Anatuonea wivu, anasema lione hilo limekonda kama mzee, wewe ndio umekonda, mnywa pombe, mnywa kangara, wewe ndio umekonda, mvuta bange, wewe ndio umekonda, mimi ninang'aa, mimi ninameremeta. Piga kelele, wewe unameremeta kwa jina la Yesu. Msimsikilize shetani, anasema kuokoka ni upumbavu, kuokoka ni ujinga, kuokoka ni kukosa kazi. Wanaokoka watu ambao wamefanya madhambi mengi sana, wakati lenyewe ndio limefanya madhambi mengi sana. Oh, mpenda, nataka nikwambie, unang'aa, unapendeza. Wewe uliokoka unang'aa, unapendeza. Hata mtaani wanashangaa, wanasema watu wanaosali kanisa lile pale bondeni pale, kwa kweli wale watu wanang'aa, wanapendeza. Hata tukiangalia na sura zetu wote tunafanana, utafikiri tumezaliwa kwa baba mmoja, tumezaliwa kwa mama mmoja. Kwa nini? Damu ya Yesu imetutakasa baba, damu ya Yesu imetuosha dada, damu ya Yesu inanena mema mpendwa, damu ya Yesu inamulika. Ndio maana mapepo yanahangaika, ndio maana majini yanahangaika. Leo yatazuia hawa, leo yatazuia huyu, leo yatamtoa huyu, yanafikiri yatatutisha. Hatutishwi. Wewe usicheze na namba hii, hii ni namba tofauti kabisa. Wewe, mwimbaji mmoja alisema ya kwamba wewe unakuja na panga unajisumbua, wamekuja wenzako na shoka wameshindwa. Hiki ni kisiki cha mpingo, lete unalolileta, Yesu ni Bwana. Lete unalolileta, Yesu ni Bwana. Piga kelele Yesu, come on. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu lihimidiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Endelea kugangamana kwa jina la Bwana. Nasema endelea kugangamana kwa jina la Bwana. Unadaiwa madeni makubwa, alafu ni mtumishi wa Mungu, unadaiwa madeni makubwa. Ukiangalia huku unadaiwa, ukiangalia huku unadaiwa. Unajua ukidaiwa unakosa raha, si ndio? Hata kumtumikia Mungu unashindwa, si ndio?
Basi hiyo ndio gia namba 5 ametumia shetani kwako. Ungejua gia namba 5, dereva ndo anajua. Gia namba 5 ni gia nyepesi, come on. Nakwambia angeweka namba 2 tungemuelewa shetani. Hiyo ni namba 5, tutaipangua kwa jina la Yesu. Una madeni unadaiwa, acha kuogopa, Yesu atakulipia. Endelea kumkumbusha, Yesu atakulipia. Nimeombea watu wanaodaiwa mamilioni, watu wakasamehewa, na wewe utasamehewa, na mimi niliwahi kusamehewa, sio mara moja wala mara mbili. Yesu ni Bwana. Nasema Yesu ni Bwana. Usiache wokovu kwa sababu unadaiwa, mpendwa. Nakwambia usiache wokovu kwa sababu unadaiwa kodi ya nyumba. Yesu atapambana mpaka utalipa, mpaka kitaeleweka, na majini atajua wewe ni mwana wa Yesu, wewe ni mwana wa mfalme. Fedha na dhahabu ni mali yake. Nasema usiogope kwa jina la Yesu. Nasema usiogope. Amina. Mchungaji, hujajua? Yaani juzi nimepigwa na mwanaume, ameniambia huko kanisani nitaona kama utaenda tena. Mwambie nitaenda tu. Ukiondoka kwenda kazini na mimi nakatiza zangu kwenda kanisani. Bwana asifiwe. Nimepigwa. Kama unapigwa kwa sababu ya Yesu, jionee fahari kwamba Yesu anapigwa. Si mimi ninayepigwa, Yesu anapigwa ndani mwangu. Amina. Amina. Wakikusimanga pale mtaani, kila siku kanisani kanisani, na hilo likitambaa, kila siku kanisani kanisani, eti nalifanya lenyewe ndo lokole lokole. Mwambie ng'ong'ondoa vizuri mdomo mpaka jehanamu mtang'ong'ondoa hivyo hivyo. Amen. Usishangae, unajua ya kwamba hapa vita si vyangu, vita ni vya Bwana. Hawanioni mimi, wanamuona Bwana wa mabwana, Mfalme wa mafalme, Jehova Shama, Jehova Yire, Jehova Rafa, Jehova Mkadeshi. Oh, tembea kifua mbele walokole. Hizi ni siku za mwisho. Watatutambua kwa namna yetu, watatutambua kwa jinsi zetu tunavyotembea kwa ushujaa. Japo tuna majaribu, lakini tunatembea kwa ushujaa. Wanatudai madeni ya nyumba, tunawaambia subiri, mtapewa nyumba. Funga kinywa cha mwenye nyumba, mwambie mzee subiri, atasubiri tu kwa jina la Yesu. Atasubiri nyumba ing'olewi Bwana. Come on. Wangapi wananielewa hapo? Wangapi wananielewa hapo? Songa mbele mwanamke, usiogope majaribu. Songa mbele dada, usiogope majaribu. Baba, ni siku ya tatu leo, sijala chakula chochote. Mwanaume mwenyewe amesema kwa sababu umeokoka, sikuachii hela ya kula, mwache aende na hela zake, na huko alikwenda hela zitapotea, halafu atajua wewe ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Atajua wewe ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Nasema Yesu ni Bwana. Nasema Yesu ni Bwana. Nani anapita kwenye majaribu? Unapita majaribu gani? Unapitia shida gani? Unapitia maudhi kiasi gani? Oh, ninaumwa mchungaji, hili tumbo linauma, nimetafuta dawa za kila namna, haliponi. Hata Timotheo aliumwa tumbo, hata Timotheo aliumwa tumbo, lakini hakumwacha Yesu. Na wewe ichukue imani ya Timotheo, endelea kutenda kazi na mtumishi wa Mungu Paulo. Ya. Unaumwa, piga kazi, mwambie siku moja Yesu ataniponya. Uwe na kiburi cha imani. Wakati unaumwa, mwambie Yesu, nitakutumikia na uniponye, nitakutumikia na kodi unilipie, nitakutumikia, nifanyie hivi. Atafanya, atafanya, nasema atafanya, nasema atafanya. Haleluya, haleluya. Kinachowapotosha wengi ni hizi imani potofu. Kinachowadanganya walokole wengi hizi imani potofu, imani za mitume na manabii. Washirika wa mitume na manabii wanang'ara, wanavaa wanachotaka, wanaishi wanavyofanya, wanafanya uchafu wowote wanaotaka, lakini Jumapili unawaona namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Sio madhabahu ya Mungu eh? Kumbe ni madhabahu hii ya huyo mwenyewe, si ndio? Ni madhabahu ya huyo, si ndio? Sio madhabahu ya Mungu, ndio maana eh? Sasa sikiliza, hawa ndio wamechanganya kanisa, wamewadanganya walokole. Wanasema mbinguni tunaenda kirahisi rahisi, tunaenda yani hakuna shida eh? Tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale ya babu yako, come on.
Kwa Yesu hakuna tambarare. Kwa Yesu ni kupanda mlima alafu unateremka, unapanda mlima na mabonde alafu unateremka, unatukanwa, kinaendelea, baadaye yanapoa, wanakuja majirani na wao wanakutukana maneno, wanakupa maneno machafu. Huyu hapa anaitwa Freemason. Unaniita Freemason, unanijua mimi ni Freemason wa wapi? Unamjua Freemason? Unawajua watumishi wa Mungu? Shida wamechoma na neno lako, shida wamechoma na Yesu, wanaanza kutoa maneno machafu midomoni mwao, wanaanza kuongea maneno ya hila midomoni mwao, na wengine wanasema wameokoka, hawajaokoka. Hamna mbingu ya watukanaji, hamna mbingu ya mtu anayesema ameokoka anatukana watumishi wa Mungu. Ngoja nikwambie, songa mbele, endelea kusonga mbele, endelea kusokota mpira, endelea kusokota mpira. Wangapi nasema mchungaji, majaribu niliyonayo ni kitoto. Nasema majaribu niliyonayo ni kitoto. Wangapi wanasema hivi leo? Wangapi wanasema hivi leo? Walio na Yesu ndio wanatamba dada, walio na Yesu ndio wanatamba baba, waliovumilia majaribu ndio wenye dunia hii kwa jina la Yesu. Hakuna mchawi wa kuwaroga, hakuna gwiji wa kuwachezea, hakuna wa kunywa damu yao. Ukija kunywa damu yangu, utakunywa damu yako mwenyewe, utakunywa damu yako mwenyewe. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu wachawi hawawezi kunywa, hawawezi kunywa, hawawezi kunywa. Jivunie jina la Yesu, jivunie jina la Yesu. Simama juu pale ulipo, jivunie jina la Yesu, jivunie jina la Yesu, jivunie jina la Yesu.